Asante sana. Mimi naitwa MC Katokisha.
MC Katokisha.
Nafahamu MC Katokisha, kazi yangu ni kukusherehesha, kukufurahisha, lakini kukinukisha kama jina ambavyo linajieleza. Asante sana Concept TV, sikutegemea kama ningeweza kuwakuta huku, lakini kutokana na ubora wa kazi zenu mnahakikisha kwamba wananchi wanapata matukio kwa wakati, na ndio maana mmeweza kuja kuhudhuria katika tukio hili la kihistoria.
Umetisha. Leo ni usiku wa Tanzania Consumer Choice Award. E bana, kwanza mtu anaweza akajiuliza au mwenyewe kajiuliza, ilikuwaje ukafikiria kuingia kwenye nominees ukashindana ili uibuke kinara? Una nini cha ziada ambacho unahisi wapinzani wako wao hawana?
Okay. Mimi niseme tu ni kwamba niwashukuru kwanza, nitumie nafasi hii kuwashukuru vyombo vya habari kwa sababu mnafanya kazi zetu zinafika zaidi kwa wananchi, lakini vile vile niwashukuru wananchi kwa sababu kama tuzo zinavyojieleza ni Tanzania Consumer Choice Awards. Kwa hiyo wale watumiaji wa huduma zetu ndio ambao wamependekeza majina. Kwa hiyo wao walipofungulia nomination, wananchi wakaenda kupendekeza majina, tunataka MC fulani aingie katika kinyang'anyiro cha MC bora wa mwaka 2020. Kwa hiyo ni wananchi ambao wamechagua kama tuzo zinavyosema Consumers Choice, kwamba chaguo la wateja, chaguo la mtumiaji. Kwa hiyo watumiaji walichagua wakasema MC Katokisha tunataka aingie katika tuzo za MC bora wa mwaka 2020.
Tumekuelewa. Hivyo master wako uko wapi kwenye event? Kuna masuala ya send off, harusi. Wewe ni mbaya wapi yani?
Upande wangu mimi nimebase zaidi kwenye harusi pamoja na corporate events. Yaani harusi, nikiongelea soko la harusi manake ni harusi pamoja na send off kwa sababu ni zina nature zinazofanana, lakini upande wa pili ni corporate events kwa maana kwamba events za mataasisi za kampuni mbalimbali. Yes, huko ndo ambapo nimebase zaidi. Na ndo wateja wangu wengi wanapatikana katika hizo industry mbili, lakini sio zile za matamasha, za vigodoro na nini. Lakini ingawa zikitokea, as an MC, as a host inatakiwa unafanya kwa sababu inabidi uwe flexible kuendana na event ambayo unaihost. Yes.
Cheki kwanza hiyo suti kwanza, unamjua MC wewe? Hiyo moka kwanza unaiona kwanza hiyo suti. MC sio mchezo.
Kama mtojali, hebu niweze kuwakaribisha baadhi ya nani fan wangu. Mwasi, njoo mama.
Mwasi ukuje.
Njoo kwanza ung'arishe hapa bwana. Hawa ni baadhi ya mashabiki zangu. Najua tunaendelea na interview. Lakini nikiona mashabiki zangu siwezi kuacha.
Mambo
Safi, mambo
Maana hawa ndio wananinominate.
shwari.
shwari.
Huyu anaitwa Mwasi na anafahamika kwa jina la New Mwasi. Ni mmoja wa warembo ambao ulishinda Miss nini mama ile?
Hapana, sijashiriki chochote.
Ila mimi naomba nikupe cheo cha umisi. Leo utakuwa Miss Tanzania Consumer Choice Awards
Bala.
2020. Haisa, umependeza sana.
Thank you so much.
Nani amekuvalisha best yangu?
Umependeza pia. Ah, huwa napenda kudesign mwenyewe.
Umedesign mwenyewe. Bana.
Mwasi, ngoja nikuulize swali moja. Ulishawahi kushuhudia shughuli event yoyote ambaye amehosti?
Yeah, nimeshawahi kushuhudia na ni mtu ambaye he's my friend by the way. So nimeenda sana kwenye event zake nyingi, anafanya vizuri kwa
Hapo hapo kitu gani ambacho akiwa anafanya kazi yake kinakuvutia? Unajua wao wanakuwaga na maneno yao, manini mbwembwe au faaji, unajua wengine wanavaa paka suti zimechanika nyuma afu ndani ili mradi atishe.
Mwasi atakwambia sauti, sijui labda na lingine.
No, ana ni ule ubunifu wa kufanya kazi kwa sababu ukiangalia tuna ma MC wengi lakini ana ubunifu. Nilienda harusi moja aliokuwa na host, alitengeneza kitu kama akaita like wanaume, wanawake, upande mmoja, upande mwingine, yani upande huu wanaume, upande huu wanawake.
Wamisha watu.
Ehe, yani akawanyanyua wote wageni waalikwa, alafu akawa ametengeneza kama vibox. So akasema upande wa mwanaume watoe chochote ulichonacho pale pale, yani umeenda pale mbele, kwa hiyo you need, hutoki pale, lazima utoe kitu chochote kile ambacho mwisho wa siku hela zilizotoka pale aliwapa wale maharusi.
Chochote kitu.
So kwa namna moja nyingine, unajua kwenye harusi aliwasaidia wale, kwa sababu kama wageni waliko ungekuja kuambia tu kutoa zawadi, wengi waga waendi kutoa, baada ya kula wanapewa kadi, lakini mtu anahesabu nimechangia, lakini ile iliwasaidia wale maharusi, kitu ambacho mimi niliona ilikuwa ni ubunifu mzuri. Yeah.
Hiyo ndio tukio lako kubwa zaidi unakumbuka.
Yes.
Mimi mwenyewe nimelipenda, ni vizuri. Sasa mwanangu tumalize.
Asante Mwasi. Hey, niambie bosi wangu.
Ikitokea ukichukua tuzo kwako inakuwa na maana gani na unaahidi nini watu waliokupendekeza wewe mshindi?
Ikitokea kwanza, mimi niseme tu kwanza, wananchi kuweza kupendekeza jina langu kuwepo katika moja ya MC bora wa mwaka, kwangu mimi ni ushindi, ni ushindi mkubwa sana. Lakini ikatokea nikachukua tuzo, kwa sababu tunatambua siko peke yangu, wako MC wengi na wengi wanafanya kazi nzuri, na ndio maana wamependekezwa pale.
Ila ikatokea nimechukua tuzo, basi kwangu mimi itakuwa ni heshima na shukrani kwa wale ambao wamenichagua, nitasema kwamba sijawaangusha. Lakini kunichagua tu kuwepo hapa kwanza sijawaangusha, na mimi ndio maana nimesema leo lazima nifike ili waone kwamba MC waliyemchagua basi ameipokea ile chaguo kwa moyo mmoja, na nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia tukio hili. Yeyote atakayechukua katika wale ambao tulikuwepo katika nominees, basi tunasema kwamba ametuwakilisha, kwa sababu sisi wote tunafanya kazi nzuri, sisi wote ni washindi.
Sasa MC, mimi nakubali sana. Hivi MC kwenda international inakuwaje?
Binafsi mimi nimefanya events nyingi. Nadhani kama ukifuatia page yangu ya Instagram MC Katokisha, nimefanya event Kenya.
International. Yaani nataka kukutoka hapo Kenya.
Ukiongelea international maana yake ni internations, yani mataifa, unaenda mataifa mbalimbali.
Navuka border.
Nimefanya event Kenya, lakini nikiwa Tanzania pia nimefanya event ya Wanyarwanda, watu kutoka Rwanda walikuja wanaishi hapa, nimefanya event yao. Na jana kwenye page yangu ya Instagram ukiangalia MC Katokisha pale nimefanya event tena ya Kenya. Kwa hiyo ni brand ambayo inaaminiwa na mataifa mbalimbali. Yes, kwa hiyo we go international lakini tunaenda slowly. Huwezi ukatoka tu hapo ukaenda Marekani, unaenda unavuka mipaka East Africa, tunamaliza East Africa tutaenda West Africa, West Africa tutajikuta tunatanuka, tunafanya event mbalimbali za kidunia.
Jamaa na bonge la vocal fulani hivi, yani vocal limeshiba, alafu ni yani ukimwona mdogo sana, inawezekana akafanya makubwa sana miaka ijayo.